Baada ya Harmonize kutrend sana na picha ambayo ilikuwa ikimuonyesha amevaa sketi, maswali yalikuwa mengi, lakini pia baadaye tukaona video ya Kioo ambayo Harmonize ameshirikishwa na Anjella. Of course ni nyimbo ambayo imefanya vizuri sana na imepokelewa vizuri, lakini pia tukaona namna gani ambavyo Harmonize amejaribu kuonyesha fashion mle ndani na akaweza kuvaa sketi, na baada ya kuvaa sketi watu wengi walikuwa wakizungumza kwamba ni jambo zuri kwa sababu ameweza kuonyesha fashion. Lakini sasa hivi kumekuwa na picha ya Diamond Platnumz pia ambayo inamuonyesha amevaa aina ya nguo ya tofauti sana ambayo unaiona hapo. Kwa kwetu tunaweza kusema kwamba amevaa kitambaa cha sasa kinatumika kwenye begi ambalo sisi tunaliita shangazi kaja maarufu kama hivyo. Baada ya picha ya Diamond kuonyesha amevaa hiyo nguo, watu wakajaribu kushindanisha picha ya Diamond Platnumz akiwa amevaa nguo hiyo ambayo ametumia matilio ya begi hilo la shangazi kaja, lakini pia wakachukua picha ya Harmonize akiwa amevaa sketi. Watu wakajaribu kuweka comment mbalimbali pale kujaribu kuona nani ambaye ametisha kinomanoma kwa upande wa fashion. Unajua hizi ni fashion ambazo madesigner wamekuwa wakifanya kazi mzuri ya kuandaa nguo mbalimbali ambazo zinaweza kuonyesha vipaji vyao, lakini pia kumfanya msanii aonekane wa tofauti. Harmonize alivyovaa sketi watu wengi sana walikuwa wakizungumzia, lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz pia alivyovaa hii nguo watu wengi wametamani kujua gharama ambazo zimetumika, lakini pia kwa upande wa Harmonize pia watu wametamani pia kujua gharama ambazo zimetumika kutengeneza ile sketi, kwa sababu ni sketi ambayo ukiangalia imetumia kitambaa kizito ambacho ni original, lakini pia ukiangalia ni kitambaa kikubwa sana ambacho kimetumika, kwa maana kwamba kitambaa ambacho kimetumika pale kina thamani kubwa sana, yani material yake ni ya thamani kubwa sana. Lakini pia kwa upande wa Diamond pia ukiangalia kuna ubunifu ambao umetumika. Ukiangalia kuna kama ni mfuko fulani pia umetumika. Ukiangalia iko kitambaa cha begi ambavyo wamekitumia hapo, ni ubunifu fulani ambao wameufanya. Lakini maswali ya mashabiki ni kutamani kujua kwamba nani ambaye amekaa kwenye fashion mzuri, yani Diamond Platnumz ama Harmonize, kwa kile ambacho wamekifanya, kwa sababu wameweza kuvaa hayo mavazi kwa wakati mmoja. Kwa upande wa Harmonize amevaa kwenye video ya Kioo ambayo ameshirikishwa na Anjella, lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz amevaa kwenye video ya Oka ambayo ameweza kumshirikisha Mbosso. Hizo ndo story ambazo zimekuwa kitrend. Niambie kwa upande wako, nadhani nani ambaye amekaa kwenye fashion mzuri, yani Harmonize kuvaa sketi ama Diamond Platnumz kuvaa hiyo nguo ambayo matilio yake ni kama nilivyokuambia ni kitambaa ambacho kinatumika kwenye mabegi ambayo maarufu linafahamika kama shangazi kaja. So kwa upande wako niachie comment uniambie ni nani ambaye ametisha kinomanoma kwa upande wa fashion, ni Harmonize ama ni Diamond Platnumz? Niachie comment kwenye comment section, lakini pia usahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini pia endelea kutufollow kule Instagram, tutumie jina moja tu ambalo ni Shingo TV, lakini pia itakuwa poa sana ukiendelea kuwa karibu na sisi kwa sababu tunakuletea story nyingi sana ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii.
One, Konde boy for everybody. More music that shake your body. 'Cause I do this for my people. I wanna hear you sing. Mtola ndani yadi. Nafasi inaongeza idadi. Saluti kwa mwanangu wa keko. Segelea ugonga. We watoto penda kazi wanayo. Tupige genga mtonyo tunao. Tunatia chenga wanafuata nyayo. Tunapiga denda wanapiga dayo. Kushoto kulia. Kushoto kulia. Kushoto kulia. Twende wote. Kushoto kulia. Kushoto kulia. Kushoto kulia. Everybody sing. Samina mina eh eh. Samina mina eh eh. Samina mina eh eh. Samina mina eh eh. Wanataka shindana na tembo hawapati hata saa. Wo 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 wo. Sing along. Wanataka shindana na tembo hawapati. Usishangae tatu na vipini mima konde. Pisco lileta mjini mwanangu hata. Maneno majungu tupa chini muziki. Chola, halo. Niambieni kitu wanangu. Niambieni kitu wanangu.
Tumeandika historia nyingi sana, tukitaka uwanja tunajaza hata viwanja viwili, si ndio? Nyinyi mlokuja hapa leo kwa ajili ya Leopard Park, mna maana kubwa sana kwangu na wamiliki wa Leopard, si ndio? And nataka niimbe na nyinyi mpaka asubuhi. I'm ready for that shit. What you got? Seven, drop it down. Let's go.
Yeah.
Everybody. 1, 2, let's whoa. Sijasikia bado. Sijasikia bado. Unasemaje wewe? I can't hear say. Konde wenzako watakuroga au na wewe ushaoga, maana unaga woga. Leo nimepata, kesho nimekosa. Ya Mola haina makosa. Huyu kampa boda, mwingine Verosa. Funga. Wow. Majungu na fitina na sigeuze changamoto. Maneno mwachami na dawa ya moto ni moto. Ona wapo walosema Konde atapotea kati ya jembe. Everybody say 1, 2. Mimi nakula kwa jasho, nipatacho naridhika, nasubiri kesho, zamu yangu itafika. Swala waambie kwamba nini, sijasikia bado. Unasemaje wewe? Wenzako wanakuchukia, tena wamepanga kunibania. Isitoshe wao ni matajiri, wizi gani natumia tu akili. Inauma, sijasikia ina u. Wanangu inauma, si ina u. Oh my God, it's gonna be a long night tonight.
It's Crispy the Drama Boy.